Leo nimesimama kutoa shukrani tu, na kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika mapokezi haya ya aina yake. Tunasema alhamdulillah. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha chama chetu kukamilisha mkutano mkuu wa taifa ambao umekuja na maamuzi ya kuchagua kabisa wagombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano na kiti cha urais wa Zanzibar. Tunasema kazi hiyo imekamilika. Kazi iliyokuwa mbele yetu sasa ni kushindana na vyama vingine. Kwenye CCM kazi tumetimiza. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue fursa hii nimshukuru kwa dhati ya moyo wangu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendesha mkutano mkuu wa CCM kwa umahiri mkubwa mpaka tukafikia kuumaliza tukiwa tumefanya maamuzi ya aina yake katika mkutano ule. Tatu, ni washukuru wajumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, ni washukuru wajumbe wa kamati maalumu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, ni washukuru wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa na ni washukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa kwa kazi kubwa walioifanya tukiwa Dodoma. Kwa upande wangu, mchakato ulianza na kamati maalum, na washukuru wajumbe wote kwa kunipitisha. Na baada ya hapo ulifuata kwenye Halmashauri Kuu ya Taifa, na washukuru kwa kunipitisha. Na baada ya hapo jina langu lilipelekwa kwenye mkutano mkuu ili wathibitishe, nao walithibitisha, na washukuru wote. Aidha, nichukue fursa hii kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu kwa kupiga kura na kuamua kwamba mgombea wa CCM mwaka 2025 atakuwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kiti cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo kazi katika chama chetu tumemaliza. Iliyobakia sasa ni kuanza kujiandaa kwa uchaguzi mkuu. Nne, ningependa kuwashukuru sana viongozi wote na wanachama pamoja na wapenzi wa CCM kwa mapokezi haya makubwa ya aina yake hapa Zanzibar. Tokea uwanja wa ndege na njia nzima mpaka ofisi kuu na hapa tulipo sasa hivi, kwa kweli mmetia fora. Tunasema asanteni sana kwa kutuonyesha imani kubwa kiasi hichi. Aidha, nichukue nafasi hii kuishukuru kamati ya maandalizi kwa kazi kubwa walioifanya ya kuhakikisha kwamba mapokezi haya yanakuwa ya aina yake. Nasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Baada ya shukrani hizo, sasa niseme kwamba nimepata faraja kubwa kwa wenzangu viongozi wa CCM, lakini wananchi kwa ujumla, kwa kutambua kazi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi tuliyoifanya mimi na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Maana unaweza ukajiuliza, hivi kwa nini CCM wameamua kufanya uteuzi huu wa wagombea wao mapema kiasi hichi? Ni kwa sababu ya ilani tulivyoitekeleza. Tumeonyesha pale documentary, viongozi wote waliokuweko pale wakakiri kwamba kazi kubwa, kazi nzuri imefanyika. Kwa nini tusiamue kabisa kuwapa viongozi hawa wawili waende wakamalize kazi kwa kipindi kijacho cha miaka 5? Kwa hivyo kwetu sisi ni faraja kubwa kwa kutambua kazi iliyofanyika. Imani yenu juu yetu, hisani yenu juu yetu, mimi kwangu nasema yajayo ni neema zaidi. Wana CCM, kama kawaida yetu, tumemaliza mkutano wetu mkuu, tumefanya maamuzi yetu na tumetoka pale tukiwa wamoja, chama kimoja, sote letu moja. Tuna kazi sasa ya kuja kupambana na vyama vya upinzani. Nataka nikuhakikishieni kwamba hawa hawako kwenye ligi yetu hata kidogo.
Tumemaliza kazi kwenye chama, nasema tumebakisha kazi ya mwezi Oktoba. Wale waliodhani kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi tutagombana, tutashindana, tutavutana ili tumeguke, watasubiri sana. Chama cha Mapinduzi ni wamoja. Tumemaliza kazi yetu, tumetoka wamoja. Wapo majahili hapa walikuwa wanasema sema maneno. Yupo jahili mmoja mkubwa hivi alikuwa anasema Mwinyi hatakiwi kwenye CCM na kwamba safari hii Mwinyi harudi. Sasa ndugu zangu, naomba mnisaidie kwenda kumuuliza yule jahili yule, sasa ana maneno gani? Hii ndio CCM, yeye haijui CCM. Ndugu zangu, kazi iliyobaki mbele yetu ni uchaguzi mwezi Oktoba. Wapo walionitangulia kuzungumza hapa, wanasema kuna mambo ambayo lazima tujipange kama wana CCM kuyafanya. La kwanza, mwezi ujao, mwezi wa pili, tutaanza uandikishaji kwenye daftari. Wito wangu kwenu nyote wanachama, wapenzi, wakereketwa wa CCM, lazima kila mmoja wetu ahakikishe kajiandikisha kwenye daftari, wale ambao bado hawajaandikishwa. Baada ya hapo, mwezi wa Oktoba, tunayo tabia wana CCM wengine tunakuwa tumejiandikisha kwenye daftari lakini hatutoki kwenda kupiga kura. Safari hii na kuombeni nyote mtoke kwenda kupiga kura, tuwashinde wapinzani wetu kwa kiwango kikubwa, wasiwe na la kusema. Sisi tuna uhakika CCM tuko wengi, tuna uhakika chama chetu ni kikubwa, tuna uhakika tukijitokeza sote kwenda kupiga kura tutawashinda vibaya sana. Ndugu zangu, tukifanya mambo hayo mawili, la kwanza ni mwezi ujao kuhakikisha kila mtu kajiandikisha na anaowajua anahakikisha anawatoa kwenda kujiandikisha. Ikafika mwezi wa Oktoba tukahakikisha umemshika mtu kila unayemjua mkono, tukaenda kupiga kura. Hatuna shaka tutashinda kwa asilimia kubwa sana. Na baada ya hapo kazi itakayokuwa imebaki sasa mtupe sisi. Kutoka kwenu mimi nahitaji jambo moja tu, tudumishe amani na utulivu na umoja katika nchi yetu. Tukiwa tuna amani, tulikuwa tuna umoja, tukiwa na utulivu, na kukuhakikishieni kazi tutakayoifanya Zanzibar kipindi cha miaka 5 ijayo, Zanzibar itakuwa Singapore kama wanavyosema. Nikushukuruni nyie nyote mliokuwepo hapa, mmeacha majukumu yenu mbalimbali kuja kunipokea kwa bashasha, mmekuja kunipokea kwa mapenzi makubwa, na mimi nasema imani yenu nitailipa kwa imani na utumishi uliotukuka.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.